Naam, huko unasikiliza Baraka1 TV, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ, pia ambaye nakurushia haya matangazo. Tuko tarehe 18 mwezi ni wa 9 2025. Naam, nafikiri swala sakata la wabunge bado liko linazidi kuendelea, na huku Vital Kamerhe akizidi kuwekewa kitimoto. Jana tarehe 17 wabunge waliweza kusiege na Premier Vice President ndio aliweza kuongoza kikao cha wabunge, huku wabunge wale ambao ni walioweza kuanzisha msaada ambao walianzisha hii petition dhidi ya Vital Kamerhe waliweza kujipresente na kutetea mswada wao, na hivyo kuweza kuletea sura mpya ambayo itapelekea anguko la Vital Kamerhe. Watu wanajiuliza, je, kweli anguko la Vital Kamerhe lipo, litakuwa, ama kuna nini ambacho kitakuja kufanyika baadaye, ama kuna mchezo gani ambao utakuja kutokea baadaye? So haya yote utakwenda kuyasikiliza hapa hapa Baraka1 TV, na pia tutapata nafasi ya kumsikiliza mbunge wa taifa Justin Bitakwira ambaye atakuwa na jambo la kugusia kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo pia tutakuwa tuko naye na tutamsikiliza ana nini kulingana na huo mchakato mzima jinsi huko unaendelea huko jijini Kinshasa.
Kiongozi.
Ewan, karibu sana bwana, ulikuwa uko na shughuli?
Bwana, unajua tena hii dunia ina maana kuna watu wa kuishi na sisi wengine tuna wa kuishi, sijui inakuwa kwaje.
Kuna wale ambao wanaenda kazini na wengine wanaenda kwenye mihangaiko.
Kuna wengi Bwana, angalia bwana dunia ilivyokaa. Hii dunia basi tuache tu. Bwana, vipi mambo mengine kwanza? Niambie mambo mengine kwanza.
Mambo mengine tuko salama sisi huku tuko sawa, ni vile tu leo tarehe 18, nafikiri kesho,
Kuna baki tarehe ngapi?
si kesho tu, kesho hapo tunakamilisha.
Mimi kesho ndo nitakuwa nyumbani kesho. Kesho nitakuwa nyumbani na mimi kesho nitakuwa nyumbani. Alafu wewe ulikuwa unapiga kama we kesho nitakuwa nyumbani wallahi.
Yeah. Pole pole sana na safari bwana. Unajua safari ni hivyo, mishemishe mingi ni kupanga tu mambo ya maisha yakae sawa.
Kesho nitakuwa nyumbani lakini mimi sijali as long, lakini ni hata itakuwepo, lakini lazima ni hiyo nitume. Itatumika hata kwa mama kununua madaipa. Kununua madaipa.
Itafanyika tu.
As long
Sasa bwana karibu tena bwana, karibu tena. Naona watu wako wanafurahia sana kukusikiliza bwana. Watu
Niliona comment bwana. Niliona comment, watu walicomment, watu wakamshambulia Kamerhe, wakutoa maneno makali, kila mtu nini sawa. Yaani watu kile kipindi niliona watu wengi walikipenda kweli kusema ukweli.
Yeah.
Na tulichoongea na ndio kinachoendelea huko.
Na hii kesi bado inaendelea sasa hivi. Kumbe kuna pesa zenye alikula wakati kwa ministry wa economy.
Unaiona eh? Unaiona hiyo eh?
Mambo na sasa zile zilikuwa chini ya uvungu wanaanza kuzitoa. Unaona?
Sio kusema kama hawafuatilii taarifa tunayoitoa.
Mm.
Viongozi wanajua, lakini katika siasa
Mhm. Mm.
ni kama wewe unavyokuwa, unajua kuna taarifa unaweza ukapewa, ila hautakiwi kuiamsha hiyo taarifa kama ulivyopewa.
Ah.
Inawezekana kuwa mimi nikaongea nipo na miamko fulani kwa kushambulia, kuongea, lakini wewe utakapoitoa taarifa, angalia ni wapi utakwepa na ni taarifa gani utawapelekea
Mm.
watu. Viongozi wanajua Kamerhe anavyoendelea, wanajua vizuri sana, kusema sio hawajui, wanajua, ila wanaikwepa, wanajaribu kukwepa.
Mhm.
Ni nani ataanzisha, nani ataanzisha, nani atakinukisha.
Ile ni kukwepa ama ni ule mpango wa kuleana, kwa sababu unajua kama mtu ni mwizi hawezi kumchota mwizi mwingine kidole.
Nafikiri ni kwa sababu Kamerhe ni mtu mwenye ambaye anaonekana kama yupo karibu na mzee Tshisekedi.
Aha. Mm.
Ni mtu mwenye ambaye yupo karibu, na ukiangalia ni kama wewe na mimi ndo tunaanza biashara, alafu ndo tunaanza kuingiza hawa watu wengine wengine.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hawa tunaowaingiza wanakuwa makini sana kwa sisi wawili.
Mm.
Kamerhe ni kama Petro na Yesu.
Mhm.
Ni kama Petro na Yesu. Petro alikuwa karibu sana.
Mm.
Kwa hiyo so ni mtu ambaye wali na ukaribu sana, lakini ukaribu huu na ukiuangalia mzee ukimya, nadhani sababu na yeye hana, mzee rais hana haki ya kushambulia bunge moja kwa moja.
Mm. Uh-uh.
Sababu sisi bunge ni sisi ndio tunaakilisha kule, sisi raia,
Ba
ila kinapotokea kikinukisha, sababu sisi weni kupeleka sasa hivi hii kesi sio Tshisekedi, ni sisi,
mm. Ni raia, ni wananchi.
ni raia, ni wananchi.
Mm. Mm.
Yaani watu wanashindwa kuelewa vizuri. Watu tujue kwanza, ina maana sisi nadhani sheria hatukuijua vizuri na tunafanya kitu hatujui nini tunafanya.
Mm.
Wale mabunge hawakutakiwa wawe kule, na hata kama wangekuwa kule, kazi yao ni kwenda kupelekea taarifa, na wakiambiwa tunawaambia nendeni muambie 1, 2, 3.
Mm.
Na baada ya hapo kule wanapopeleka taarifa, ile taarifa inachakatuliwa kwenye bunge, sababu kila jimbo inalipa taksi.
Mm.
Kwa mfano tunasema bwana, Bukavu barabara hatuna, maji hatuna, Uvira nako matatizo ni kibao, hatuna maji, hatuna barabara.
Mm.
Kutoka hapa mpaka Kalemie kuna matatizo, ni kilomita hivi. Kwa hiyo tunachanga yale mawazo, tunamwambia ule tuliomchagua, nenda ukatupelekee taarifa huko. Sasa akienda anapeleka kila mbunge yoyote, na mbunge wetu wa kutoka Uvira, mbunge wa kutoka huko sijui Kindu, mbunge wanaenda wanakutaniana huko, wanapeleka.
Mm.
Lakini sasa kuna hiyo budget, wanaangalia Uvira ni hela ngapi inaingia mfukoni kwa tax wanaolipa. Kuna ma province mengine haingizi hela sana, kwa hiyo wanaangalia hawa wameleta hii shida, wameleta hii shida.
Mm.
Haya, mbunge fulani kwa hela utakopeleka ni kutoka pale Uvira mpaka pale Kindu ni barabara ya mita ngapi? Mita hivi. Haya, na nini na maji haya na nini na hiki na hiki, hivyo ndo yaani haiombi kusoma, haiombi mpaka mtu aende asome.
Eh.
Hiyo budget ikishatoka si inapelekwa kule, anakuja na ile michakato, ile hela maokoto, anakuja anafika, bwana mimi nimerudi, mliko nituma nimefikisha ujumbe na pesa niliyopewa ya kutengeneza barabara kutoka hapa Uvira mpaka Kindu mpaka Kalemie, nimepewa bajeti kwa mzee, ndo hii inatangaziwa hadharani, sababu ni hela ya wananchi.
Mhm.
Wewe unaakilisha tu
Okay.
Lakini tofauti na hawa tuliokuwa nao, wanaondoka wanafika kule wanakaa.
Wao wanalilia mishahara yao.
Hivi ulisikia, sio huko kwenye kipindi eh?
Yeah. Kuna
Ulisikia mshahara anaolipwa ule mzee mwingine ule kocha Kamerhe, ule mzee mwingine ule. Ulisikia mshahara eh?
Wale wanakula mishahara mirefu sana. Wale mishahara yao ni mirefu.
$500,000, 500,000,
Wanakula mishahara mirefu sana.
500,000.
Sasa ni hivi, juzi wabunge ambao waliweza kuanzisha mswada wa kumwondoa Bwana Kamerhe walipeleka ule mswada wao na ukapokelewa na Kamerhe jana, juzi ile majioni akaupokea, na jana makamu wa kwanza wa rais wa bunge waliitisha kikao na kuanza kujadili hili swala la Kamerhe kuweza kuondolewa madarakani. Hii swala liko na spidi sana, unaona liko na linakimbia haraka haraka, ama kutakuwa kuna blocage itafanyika hapa juu Kamerhe wasimwangushe?
Hili swala lina pande nne. Swala la Kamerhe ina sehemu nne. Ina sehemu kwanza, sababu Kamerhe ni kama leo tuseme haraka haraka waliokuwa wanamsimamia rais au mstaafu Joseph Kabila au Kanambe ni raia. Najua kukaa kwa Tshisekedi, kwa samani, kukaa kwa Rais Kabila, Waswahili walichangia pakubwa sana. Hivi mimi naongea kutoka ukweli wa moyo, Waswahili walichangia pakubwa sana, kwa sababu tulitoka kwenye utawala wa Lingala au kusema utawala ulikuwa kuwa wa Mputu, tulikuwa tunajisi kama tumegandamizwa. Kwa nini ni sisi tu wa kuendelea kulia? Vita hii ya Kivu ni sisi tu wa kufa wa kufa. Tulikuwa tunaishi kitu kama hicho, lakini hicho hakikuwa na ukweli wowote.
Aha.
Ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Sasa Kamerhe, raia ilimwamini sana, na sisi Waswahili tuliona kama anaenda kupelekea malalamishi yetu, sababu vita ishi mara kwa mara mara kwa mara, tukaona kama ataenda kumaliza. Kwa hiyo sisi kwanza tulikuwa tunamsindika pale. Mbili, alikuwa na ushawishi kwa mzee mwenyewe, mzee Tshisekedi. Hiyo ni mbili. Tatu, kwa wale wenye ambao walifanya nao kazi kabla ya mzee Tshisekedi. Kumbuka Tshisekedi anamkuta ameshafanya kazi yeye na Joseph Kabila, nao walimwamini sana mpaka ikafikia wakamteua kuwa mkubwa wa bunge. Sasa alipokuja kuyakoroga akayavuruga, ni baada raia na wale waliokuwa wanamwamini kuangalia kama huyu huenda anakula sahani moja na
Na adui.
M23. Na swali moja, wakati vita inaanza, mzee wetu Kamerhe aliwahi kutoa taarifa ya uongo ya propaganda kama ile wanaotoa ba M23 leo, kama ni kunang'ana, kama ni wapi, wanasema tunakuwa karibu na Uvira, ile ni ya nini? Mzee Kamerhe aliwahi kutoa hiyo taarifa akasema watu 350 wamechinjwa sasa hivi mimi naongea,
Wamechinjwa huko nani na Tanganyika ya
wamechinjwa Moba, Moba, Tanganyika.
ile ni ya ile ilikuwa moja ya uongo pia, aliwahi kudanganya kwamba M23 ishaingia Iusi kipindi fulani na ilikuwa ni bado
Hii ni hali gani? Hii taarifa ya uongo. Yes.
yani hivyo.
Kwa hiyo sasa hapa raia ikaanza kufuatilia, ikaona kama huyu mbona kama anafanya propaganda kusaidia wa watu wamoja wamoja, wale walikuwa wanamsapoti wakaanza kujiondoa mpaka hapa tulipofikia, wengi wameshajiondoa. Sasa hiyo ni ya pili au ya tatu. Ya nne ni kesi ya Mutamba.
Mutamba alikuwa na ushawishi mkubwa wa watu wengi sana. Inavyodaiwa Kamerhe alikuwa anaelekea kushtakiwa kutokana na Mutamba, sababu kama Joseph alikuwa ameshastakiwa, basi Kamerhe na yeye ni mmoja wa Joseph. Kwa hiyo akaona pana, huyu anapokuja, huu moto unaokuja na huyu mtoto unaelekea kwangu. Sasa wakati alifunguliwa Mutamba mashtaka, Kamerhe alichochea pakubwa sana,
Sana. Mm.
alichochea pakubwa sana. Sasa watu wakaona hapana, hii kitu haiwezekani, sababu Mutamba alikuja na siasa, alikuja na siasa kama ya kuwaunga, alikuwa ni kama mtu wa raia raia hivi, yeye ngambo ya raia, hakuwa sana kwenye serikali.
Mm.
Sasa watu vijana wakakubali siasa ya Mutamba, sasa wakambeza, watu wengi wakambeza Kamerhe, wakaona bwana, hapana, haiwezekani, na akajifanya kama mtu ambaye hayu. Kwanza kuna muda alijiondoa, wakati kesi inaendelea, yeye akaenda kwanza Ufaransa, akaenda kukaa huko kwanza kula bata, huku Mutamba kesi inaendelea, lakini yeye alichochea pakubwa sana.
Mm.
Sasa baada ya Mutamba kuamuliwa kufungwa, bunge raia sasa raia wakaanza kunong'onezana.
Ah.
Kumbuka mule ndani ya bunge mupo watu wenye kupenda Mutamba, hawakupenda Mutamba alivyofungwa. Bunge hela wanaopewa haifai, ni ndogo,
Mm. Zinaliwa, yeye anakula na wenzake kama wachache hivi.
sababu
Mm.
nani mwenye kuweka Kamerhe pale mpaka awe kabisa kizingitini ni nani? Si ni hao wabunge wadogo wadogo? Si ndio ni kumwakilisha?
Ah.
Na hawa ndio walimchagua. Sisi tunachagua wale wabunge wanaenda kule, lakini wakitafuta kuchagua mkubwa wa bunge, wale mabunge tuliowachagua sisi ndio wanamchagua yeye.
Mm.
Hapa tuelewane. Sasa ina maana yeye anakula ile hela kwa kuzidia hawa waliomchagua, inakuwaje? Na yeye kwa lini, kazi gani anayoifanya yeye?
Mm.
Hapa wakaanza kutafunana. Unajua nyama kule wakiwa kwenye zoom, kwenye msitu wanatafunana wenyewe, wakaanza kutafunana. Hapa ndo ugomvi ulianzia hapa.
Mhm.
Kama ulishawahi kwenda kwenye sehemu za tunahitaji sehemu ya wanyama, tunahitaji
Mbuga, sehemu za mbuga, mbuga ya wanyama.
mbuga, wanyama kule wanakuwa wanatafunana wenyewe, na muda fulani tu simba anaamka anamtafuna.
Ah, kule kule mwenye nguvu anatafuna mwenzake.
Yani
Sasa
ni samaki wa kinywa kikubwa na anameza mwenzie. Kwa hiyo hapa ndo kulianzia mchakato.
mdogo. Mm.
Sasa raia na wenyewe sasa wakapata nafasi ya kutoa masauti sasa kwa Kamerhe. Lakini kama Mutamba angefungwa, huenda hii kesi ya Kamerhe haingefikia hapa ilipofikia.
Mm.
Na ndio maana mimi juzi niliongea, bwana, tusiweke masuala yenye ambaye hatuna na uhakika, tuache serikali ifanye uchunguzi sababu ya ndege kuchelewea ya kiongozi, kama ni kweli Kamerhe alichangia na yeye, sababu watu wameshaanza kukurupuka kusema bwana Kamerhe alitafuta ni nini, kupinduzi, atafuta kupindua, hii itakuwaje? Sababu mchakato huu sio Kamerhe aliyoenda kuzima umeme kura, sio yeye.
Mm.
Kuna mtu wa kura ule asambishwe, alafu atataja itakuwa ilikuwaje mpaka kiongozi akachelewea kuteremka, ilikuwaje. Usimshambulie, lakini tunachomshambulia sisi Kamerhe ni hela.
Aha. Sasa
Huyu ameenda jela. Ehe, endelea.
hapo kwenye hela hapo, mke wa Kamerhe Hamida Shatur ameutenga takriban milioni 20 ya dola, milioni 20 ya dola kwa ajili ya kuwaonga wabunge wachane na hii petition.
Sasa unajua kuna kitu kimoja ni hivi, kama Mutamba mahakama yalipeleka hadharani, kwa nini Kamerhe asipelekwe hadharani?
Mm.
Kwa nini Kamerhe? Ikiwa kwa mke wake hatuwezi kumshambulia mke wake, sababu mke hayupo kwenye bunge. Mke hata kuna muda fulani watu walimshambulia bwana, yani pete tu ya kuoa ndoa, pete pete tu pete inazidi mshahara ya watu wa Uvira wote.
Si Si wanasemaga kwenye mafanikio ya mwanaume jua nyuma kuna mwanamke.
Pete ndio pete tu aliyokuwa anaisha hata sipe mpya na mwenyewe kupaka hiyo pete ya hiyo bei. Haya, sasa hii hela ni nani, inatoka wapi?
Ile ile ambayo wameiba ndio.
Inatoka kwa nani? Yaani kinachotuuma sisi si kwa sababu tunamuonea Kamerhe, ni pesa yetu sisi. Kama sivyo tuache kulipa taksi. Mtu mmoja aende hale pesa inakusanywa Uvira wapi kote, alafu mmoja yuko pale anakaa anakula kama nani? Hilo ndio swali. Ina maana baba yake na mama yake walimpeleka shule kwenda, yaani tuseme kumbe kupeleka mtoto shule ni kwenda kumsomesha ukorofi. Maanake ndio maana yake hiyo. Huyu ni hela ya wananchi ya Wakongomani.
Aya, na naona muda wetu unaenda. Neno lako la mwisho?
Mimi nilikuwa nafikiri na ninachoangalia hii kesi kuiangalia inakokwenda, ila Kamerhe apelekwe kwenye mahakama, kila mtu aone kama kweli Rais Tshisekedi hali sani moja na Kamerhe, Kamerhe apelekwe mahakama. Yaani hapa ndo tutajua kweli kunyoa au kushuka hapa, sababu lawama ya Wakongomani wameshalalamika, wenye kuwa nje ya nje, wenye kuwa ndani wameshalalamika, nasema hapana, huyu kwa jeuri ni rais,
Okay.
kinga ni rais. Hapa ndo lawama. Sasa tunaangalia kweli Kamerhe asipelekwa, tutasema basi hapa tumekwisha.
Okay.
Sababu yeye mwenyewe kwanza Kamerhe ameshakubali kwanza. Yeye mwenyewe ameshakubali. Sababu mpaka ufikia uombe msamaha, maanake ile kosa yenye ambayo wanakulaumu unaikubali.
Umekubali kosa. Asante sana bwana. Mengine tutakutana tena kesho kwenye kipindi kingine majira kama haya haya.
Mimi niko tayari. Nina mengi nitakwambia,
Okay.
sitaacha.
Sawa sawa. Asante sana bwana.
Asante kwa muda wako.
Yeah. Alikuwa ni ndugu yetu Saidi, mmoja kati ya wachambuzi wa siasa na wanaharakati pia, na watafiti wa masuala ya diplomasia na hali ya DRC na Afrika na dunia pia. Big up kwa wote ambao mko nasikiza Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 9 na saa 12. Chao chao.